Pwani kutoka Mombasa, Lamu, Kwale, Tana River, kote huko. Na swali nataka kuuliza. Do you think we have been led fairly? Wewe ambaye unaniangalia, do you think ambaye ulimpigia kura ni kabila lako, ni mtu wako, ni mnati wako, ni watu wako? Do you think ukienda katika shule unapata kile ulichopigia kura? Ukienda hospitali unapata kile ulichopigia kura? Ukipita barabarani unapata ulichopigia kura? Ukifa leo uko radhi kweli kuna Mungu, lakini kuna system ambazo ziko Kenya. Uko sure the children system in Kenya is going to take care of your child mpaka afike age ya huko juu? Wa pwani, tuacheni kujidanganya. Hata kama kiongozi aliyekuwa kwa kiti hakufanya kitu, yule amekuja amegusagusa, amejaribu kuwatetea, mkaona amefanya kitu. Kaa chini ujiulize, kama yeye anasema ni kiongozi, kwa nini anataka kufa hapo? Hataki kuondoka, mwachie mwenzake nafasi, kwa sababu yeye si kiongozi. Na ndio maana sikubaliani na watu wa Changamwe. Mnaweza sema Mwinyi amefanya kazi nzuri zaidi ya yule aliyekuwa, lakini nikifika Changamwe, I'm not seeing a level 4 hospital. I'm not seeing a government hospital where watu wa Changamwe wanaweza pata madawa. Watu wa Changamwe wote wanakusanyika Makadara. I'm not seeing dispensaries in every ward ambazo ziko karibu ya mwananchi. I'm not seeing schools which I can put my finger into, niseme this school when my kid akiingia atasoma vizuri. I'm not seeing halls in the schools. Nikipita Changamwe sioni barabara, naona kabro ambazo zimetoka toka mbili tatu, naona nyumba za matope barabarani. I'm seeing my Changamwe people in a very bad economical state. I understand Mwinyi has done a few. I'm not taking that credit out of MP Mwinyi. He has done a few. But kitu munafaa mujiulize, does he deserve to die on the seat like James Orengo? James Orengo, sahi akisimama, he looks like a skeleton. He's not worthy of that seat anymore. You want to tell me that James Orengo, the 15 years he's getting in the government, matches to the deliverance he has brought in his area? That is what I'm trying to say. Wapwani, we cannot vote for people to treat these seats as retirement. Those seats are not retirement for anyone. Mwinyi, the MP of Changamwe, until today, we have given him 2 billion 880 million when he finishes this term. Is Changamwe worth 2 billion 888 million? Hizo ni zile tu nimetaja, kuna haya marupurupu mengine. Is that constituency worth 2 billion 880 million? I don't see that. Na mukisema Mwinyi akufie kwa kiti, tell me the time, the money and the taxpayers' money mumempa Mwinyi, does it match with the time ambayo amekaa pale? Hatuna viongozi wa pwani. Lamu muko na kina Timamy ambaye juzi kura za UDA zilipopigwa alichukua familia yake yote akaiweka pale. Timamy is useless like the way he is, together with his administration. Ruweida Obo, she's a compromised woman. Deliverance kwake zero, ni manyumba huku ananunua huku Mombasa.
Amenunua nyumba huku Nyali, amenunua nyumba huku Chuda. That kind of deliverance ndio tunataka. Watoto wetu hapa mpaka Coast Region nzima wanazidi kuvuta unga. Watoto wetu wanazidi kuwa mateja. Hakuna mahali hakuna macartels wa drugs. US is leading with cartels wa drugs. Lakini kuna kitengo, kila cartels wakiendelea kuja wanazidi kupunguzwa, wanapunguzwa. Sisi Coast Region cartels wanazidi kukua, hawapunguzwi. Ni juzi tu twamshukuru Gachagua, tulimwona Kanderena amekufa. Although we don't know who killed him, but tulijua after drugs zimeanza kupiganiwa. We saw Kanderena as a maiti. Allah atamtafutia adhabu atakayompa inshallah. Tukaona wengine wameuawa, wengine wamekufa. Tukamshukuru Allah. Mimi niliswali raka mbili nilipoona tu maiti ya Kandere, nikasema alhamdulillah, finally, finally something is happening. Now, drugs cartels hawapunguzwi. Leo mtoto wa Kimombasa akikaa akisema mimi nataka kutoka kwenye drugs nende nikaanze maisha, apatiwi nafasi kama vile US. Cartels in US countries, they transport, they traffic people. But end of the day, they're the biggest donors in the government. Wanna build rehabs, they take medicine to them and everything. We can give you poison, but the minute you want to go out, my friend, there is a rehab. Free medicine provided, everything you need for you to put your life on check. But here in Mombasa, Coast Region, leo kijana ama msichana akiamka akisema nataka kuacha drugs for good, hata hizo rehab waende wapate hizo dawa, hakuna. Rehab iko ni Mat Clinics ya Mr. Mtalaki, who is very compromised by the county. Unaenda pale kwa Mat Clinic zote hizi ziko Mombasa ambazo zinakontroliwa na ma MP. Unaenda pale unapatiwa methadone for 7 years because they are giving you a high dose of whatever you take in methadone is what you are going to smoke outside. They are going to make you miserable. That is how the system of Coast Region is created. Juzi tu Junda na other places kuna ma MCA walikuwa wakirun seats, wamepoteza viti, wamekuwa drug cartel. Junda wapi? Those MCAs walikuwa wakirun on the seat. Right now they are drug cartel. Drugs, it's a very sensitive issue. And we cannot end it without a plan. And we cannot fight it without a plan. And that's why mnamwona hata mkamweka nani as a nominated senator, hata mkamweka, hata kesho mimi nikakuwa nominated senator, I will never be able to fight drugs because my own man of state is on the table eating the money of drugs. My own governor is on the table. The rest of Kilifi and whatever Coast Region people, politicians, they are on top of the table. Fighting drugs in Kenya, it is hard, but bringing policies which are going to help Kenyans when they want to check out on the drugs, it is doable. And that is what Mohamed Ali and Gachagua wanted to do. And Ruto put a stop to them because Gachagua and Mohamed Ali, they wanted to build a rehab of government rehab here in Mombasa, where children will go and get medicine from taxpayers' money, where they are not going to be required to be compromised, where we are not going to look for USAID, MAT clinics with Mr. Mtalaki as administrator and director, who is on every Thursday, yuko na Abdul Samad, akimpatia data. Go to MAT clinics. Ukutane mtoto mmoja anakaa pale miaka 5, 7. Watoto wetu wa kike wanasinzia barabarani. Watoto wetu wa kike wanalalwa ndio wapatiwe drugs. Famili zetu zinaisha. What is Mwinyi doing? Did he bring any policy to control the people who want to go out of drugs? Is there anyone? No one. Because wote wamejoin hands na wale watu wanauza drugs, wao ndo wamewaweka kwa viti. So you cannot tell me that Mwinyi does not deserve to go. Machele is a confused chromosomes of politician. Mishi Mboko is very deep compromise. And the rest of them wa pwani.
Inabidi tukae chini tuamue na akili, wakati umefika. Tuangalie.